Na wapiga kura hewa katika baadhi ya majimbo ya uchaguzi hapa nchini. Taarifa zaidi na Anet Andrew.
Zikiwa zimesalia siku 2 kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini, mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera anakutana na waandishi wa habari jijini Dodoma. Katika mkutano huu, Dr. Mahera anatoa rai kwa jamii kupuuza kwa baadhi ya taarifa zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii kuhusu uwepo wa vituo hewa vya kupigia kura.
Kumekuwepo na uvumi mwingi na maneno mengi ya uzushi na uongo kuhusiana na kwamba kumekuwepo na vituo hewa, mamilioni ya vituo hewa na mamilioni ya wapiga kura hewa. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu. Vituo vya wapiga kura sasa wanakokwenda kupigia kura ni 80,155 kwa upande wa Tanzania bara, na sisi NEC tutatumia vituo 1310 na 1412 upande wa Tanzania Zanzibar.
Aidha, Dr. Mahera anatoa rai kwa waratibu wa kampeni katika majimbo.
Wanaoratibu hizo kampeni, wanaotusaidia kuratibu hizo kampeni kwenye ngazi ya jimbo, wawaache wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wafanye kampeni zao kwa amani katika siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Kama yule mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais anafuata ratiba ile ambayo iko kwenye toleo la sita, ambayo hiyo ratiba tumeipeleka kwa ma-OCD, tumeipeleka kwa wasimamizi wa uchaguzi.
Suala la kupiga kura nje ya kituo ulichojiandikisha kupigia kura nalo likafafanuliwa.
Dhana ya kwamba kwenye kura za rais unapiga mahali popote, kwamba mtu aliyejiandikisha kwa mfano Mara anaweza kupiga kura ya rais Dodoma, si kweli. Ila kuna fursa kwa wale watendaji walioajiriwa na Tume ya Taifa kwa madhumuni ya uchaguzi huu na wanakuwa na mkataba, lakini na wao inakuwa na mipaka yake, na wao ni yule ambaye amejiandikisha kwenye jimbo husika au wilaya husika. Kama wilaya ina majimbo mawili, basi kwenye wilaya husika.
Hadi kufikia leo majimbo yote ya uchaguzi nchini tayari yamekwisha pokea vifaa vya kupigia kura. Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Tukiendelea kusalia makao makuu ya nchi mkoani Dodoma, siku 2 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania John Shibuda amevitaka vyama vya siasa na wagombea wao kujiandaa kisaikolojia kwa kuwa tayari kupokea matokeo yatakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi. Shibuda amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo pia amewataka wanachama wa vyama hivyo kudumisha amani.
Kila mgombea na kushauri kila chama cha mgombea wawe kisaikolojia na fikra tulivu za utayari wa kupokea matokeo ya kushinda ama kushindwa kupata ushindi wa nafasi zinazoshindaniwa kwa viti vya udiwani, viti vya ubunge na kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wa Tanzania visiwani mwaka huu 2020. Na Tume ya Uchaguzi wanatarajiwa kutangaza si yao binafsi bali maamuzi ya wananchi kupitia
uchaguzi huu katika nafasi ya urais.
Wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 15 na wagombea 17 kwa kiti cha rais wa nchi ya Zanzibar. Tanzania ingekuwa wagombea wa kiti cha urais hawa ni wa timu ya mpira na wanachaguana apatikane captain wa timu ya mpira. Nina uhakika kura nyingi za kupatikana captain wa timu ya mpira angeshinda ndugu John Paul Magufuli.
Sasa tuangazie masuala ya usalama ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema jeshi hilo limejipanga vizuri kulinda amani wakati wote wa uchaguzi. IGP Sirro ametoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati wa ukaguzi wa vikosi vya ulinzi na usalama mkoani humo. Sechela Kongora ameandaa taarifa zaidi.
Ukaguzi wa vikosi vya ulinzi na usalama mkoani Arusha. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema viko kamili kwa ulinzi.
Majeshi yote yamejipanga vizuri Tuna askari mgambo, magereza, tuna polisi wenyewe, tuna fire, tuna uhamiaji. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja. Niwahakikishie tu wana Arusha kwamba tutasimamia amani, tutasimamia haki kuhakikisha kwamba tunawapata viongozi ambao tunawahitaji kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Arusha na maendeleo ya nchi yetu kwa jumla.
Aidha, Sirro amewaonya watu wenye njama za kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani.
Na taarifa kuna vikundi vya watu wachache wanataka kuleta uvunjifu wa amani. Wasijaribu kufanya hivyo. Watataka kufanya fujo, sheria ipo, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa dini na viongozi wa mila mkoani Arusha wamewakumbusha wagombea kuhakikisha hawatumii dhamana waliopewa kuanzisha machafuko wakati wa kupiga kura na kuhesabu kura.
Kwa sababu hawa ndio wanaleta chachu kwa wapiga kura, lakini na wao wakawa watulivu, wakawa wasikivu, wakawa wataridhia kile ambacho kitatangazwa na tume ya uchaguzi, basi hakutakuwa na tatizo siku ya kupiga kura.
Kama viongozi tunategemea kwamba tuwasuluhishe watu kila wakati. Kwa na hata ile la uchaguzi huu ni utaratibu wa kitaifa, kwa hiyo kila mtu aheshimu taratibu za nchi.
Pia wamegusia umuhimu wa kukubali kuchaguliwa na kuto kuchaguliwa.
Kwa hiyo yule ambaye Mungu kamtaka kuwa kiongozi atakuwa kiongozi. Yule ambaye Mungu hakumchagua afanye subra, atapata kwa wakati wake.
Tunawajua ya kwamba wote wanafaa kuongoza taifa hili, lakini wote hawawezi kukaa kwenye kitu kimoja. Lazima tumpe mmoja dhamana akatuongoze sisi wa Tanzania.
Sichela Kongola.